Siku kadhaa nyuma nimekuletea video kuhusu vita ya kwanza ya dunia, na imani itakuwa si jambo geni nikikueleza pia kulikuwa na vita ya pili ya dunia. Na bila shaka ninaposema vita, unaelewa kuwa ninazungumzia uwepo wa wanajeshi wenye silaha au wanaoendesha vyombo vya kivita kama vile vifaru pamoja na ndege. Lakini leo nataka nikujulishe kwa ufupi kuhusu wanajeshi wa Kimarekani walioshiriki vita ya pili ya dunia. Lakini wanajeshi hawa na kikosi chao hawakuwa wakipambana kwa kutumia silaha wala mabomu, bali sanaa. Jeshi hili liliundwa na wasanii na wabunifu mbalimbali na lilifanya kazi katika mstari wa mbele kabisa wa vita, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwapotosha na kuwadanganya majeshi ya maadui kwa kutumia sanaa. Jeshi hili ambalo wahusika wake walichaguliwa kutoka shule za sanaa na makampuni mbalimbali ya matangazo, walikuwa wakitengeneza mazungumzo ya uongo ya radio call ili maadui wakisikiliza wapate taarifa za uongo, lakini pia walikuwa wanatengeneza maumbo ya vifaru au makombora kwa kutumia maputo ili kuwafanya maadui wahisi majeshi ya Marekani yapo eneo hilo au karibu, lakini kumbe wapo eneo jingine. Lakini pia walikuwa wakitengeneza sauti za silaha au magari ya kijeshi au sauti za jeshi kubwa ili kuwapotosha maadui, hasa jeshi la Ujerumani, kuhisi kuwa jeshi linalokuja lina watu wengi sana. Licha ya kazi kubwa walioifanya, jeshi hili ambalo walikuwa wakifahamika kama The Ghost Army, yaani jeshi la majini, hawakupewa heshima yao wala kutambulika na watu kwa kazi yao walioifanya uwanja wa vita. Hali hiyo iliendelea mpaka ilipofika miaka 90 ambapo walitambulika na kupewa medali zao. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali subscribe Bongo Fasta